Kabla tujasongea mbele ikhwani, tunasimama hapa katika siri hii ya maneno haya matukufu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Allah azza wa jalla amechagua saumu kati ya ibada zote, akaiegemeza ibada hii ya siyam kwake yeye subhanahu wa ta'ala. Kullu amali ibn adam, kila amali ya mwanadamu lahu ni yake, ila saum, isipokuwa kufunga, fa innahu li, isipokuwa saumu, kwa sababu saumu hiyo ni yangu mimi, wa ana ajzi bihi, na mimi ndiyo nitakayekwenda kuilipa thawabu ya hiyo saumu. Ndugu Waislamu, je, tushakaa kwa makini kujaribu kuyafahamu maneno haya maana yake kwa kina ni nini? Tunaelewa vipi tamko la kwamba saumu ni ya Allah subhanahu wa ta'ala na amali zingine zote ni za mwanadamu? Hii ibara sisi tunaielewa vipi? Ukiambiwa hebu lete maelezo ya kwamba saumu ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, kaifa saum lillahi tabaraka wa ta'ala? Na sisi tunafahamu kwamba sala pia ni yake, tumswalia yeye, zaka ni yake, tunatoa zaka kwa ajili yake, na umra ni kwa ajili yake, qira'atul Qur'an kwa ajili yake, as-saum li. Naam, ibada ya siri. Vipi ibada ya siri?
Yani waweza kumwona mtu amfunga lakini hajafunga kumbe, lakini ameshika tasbihi yake
Naam. Haya, ndugu yetu Abdullah asema waweza kumuona mtu amefunga, lakini kiukweli ni kwamba hakufunga. Ameshika tasbihi refu kubwa namna hii, analivuta, ashhadu an la ilaha illallah astaghfir, lakini ashiba. Tayeb. Lakini hivi ninavyosema Abdullah, si pia kadhalika inawezekana kwa kupatikaniwa ibada zingine za siri kama za zaka. Ukamwona mtu wewe usimuone mtu kabisa akitoa zaka, kumbe yatoa zaka kwa siri. Si inawezekana pia? Sasa kwa nini tuseme zakatu pia kadhalika ni Allah subhanahu? Na hiyo hiyo na swala kadhalika, mtu anaweza kuswali swala za siri zake za qiyamul layl, hakuna amonaye wala hakuna mtu anayejua, akaswali miaka na miaka salatul layl sirran, hakuna ajuaye kabisa. Wacha wale wanaoswali wale usiku, halafu mchana akakaa maskani akafanya bidii watu wajue kwamba jana answali. Jamani, watu mimi niende mapema maana unajua mimi lazima nilale mapema kwa sababu huamka mimi saa 8 za usiku nikaswali. Kwa hivyo mpaka niswali nilale mapema ili atoe, almuhim ni atoe message kwa watu kwamba yeye min alqaimina bi salati al-layl. Sharibu ibada. Ama kaa hivi mbele ya watu namna hii, mara sinzia sinzia, jamaa mtanisamehe bwana, maana unajua jana mimi ninaamka saa 8 za usiku nikaswali, sasa kidogo naona kama nina usingizi usingizi. Maharibu. Lakini wako watu ambao wanaswali sirran. Kama vile saumu inakuwa ni asiri, kadhalika watu wanaswali sirran na watoa zaka kwa siri. Naam. Nani ataongeza kitu? Naam, Tariq.
Na kwa sababu ya malipo yake ndio
Ya, ngoja kidogo. Naam, malipo yake special.
malipo yake ndio special.
Malipo yake special, naam. Ndio maana Allah kule mbele akasema fa innahu li wa ana ajzi bihi. Akaongeza neno fa ana ajzi bihi, malipo yake yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna siri nyingine. Naam.
Lakini
Naam. Ibada zingine zote thawabu zake zimewekwa wazi isipokuwa as-sawm. Thawabu yake imefichwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Je, mtu akikwambia kule katika suratul Ahzab ilipoanza innal muslimina wal muslimat, siku ile mwisho iko wasaimina wasaimat, kisha mbele a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima, ameifichua wazi thawabu yake. Alaysa kadhalik? Si imetajwa hapo thawabu saimin wasaimat, haijawekwa. Tayeb. Naam. Naam Sheikh.
Ikhlas peke yake katika ibada
Ikhlas iko peke yake katika hiyo ibada.
kama unaweza kutoa zaka, mwingine anaweza kutoa kutoa kadha, kuna mwingine anaweza.
Naam. Naam. Aiywa. Ahsan. Ikhwani, jawabu hizi ambazo tumezisikia hapa zote ni jawabu za sawa. Jawabu za sawa. Isipokuwa tu tuongeze jambo lingine moja ambalo pengine si rahisi kupita katika fahamu zetu, ili tuelewe siri ya ndani ya maana ya neno fa innahu li katika saum.
Wanazuoni wanasema somo ni ibada ya pekee allati la yastati'u makhluqun an yaqhara biha makhluqan. Somo ni ibada ya pekee ambayo hakuna kiumbe yoyote anaweza kumtenza nguvu nayo kiumbe mwingine mwenzake, hamna. Somo peke yake. Ibada zingine mwanadamu anaweza kumtenza nguvu, kwa maana kwamba anaweza kumlazimisha mwanadamu mwenziwe amfanyie ile ibada. Swala ni kusujudu. Je, leo wanadamu wako ambao wanawalazimisha wanadamu wenzi wao kuwatenza nguvu au istighfafan, wakawachukisha thamani na kuwafanya watu duni kuja kuwasujudia? Hivi hakuna wanadamu leo wanaosujudia wanadamu wenzi wao? Wako wanadamu ambao wanawasujudia wanadamu wenzi wao, wanasujudu hasa ile sujudu ambayo liman yastahiqu lillahi tabaraka wa taala wahda. Hiyo ni swala. Njoo katika zaka. Si wako wanadamu ambao wamewatenza nguvu wanadamu wenzi wao, mali wanayoichuma wanawaambia tuleteni sisi, mtupe sisi ile mali. Wako wanadamu ambao wanachukua mali ya wanadamu wenzi wao kwa nguvu, kwa jina la ibada, kwa jina la mapenzi, kwa jina la kadhaa, kwa jina lolote. Na ibada zingine zote, hata ile ibada ya tawaf pia wako watu ambao wanaoifanya ile ibada sio kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna tawafu ya kaburi, kuna tawafu ya mtu amekaa anafanywa tawafu, mpaka kuna mtu ambaye wale wanaofikiwa na baadhi ya misiba ya mas wakienda kupelekwa kwa baadhi ya walimu, wanakwenda wanawekwa hivi, alafu anafanywa tawafu. Au yule mgonjwa mwenyewe yule aliye na mas aekewe mbuzi, aambiwe haya zungumzungukie huyo mbuzi. Kwa hivyo ibada wanafanywa wanyama, anafanywa wanadamu, ibada za tawafu, shirkiyat ma anzala Allahu biha min sultan. Alhasil, ibada zingine zote ikhwani, mwanadamu anaweza kumtenza nguvu mwanadamu mwenziwe kumfanyia. Njoo katika ibada ya saum, yuko mwanadamu ambaye aweza kumlazimisha mwanadamu mwenziwe amfungie, yani afunge kwa ajili yake. Yuko mwanadamu huyo? Hakuna, haijawahi kupatikana wala haitowahi kupatikana ila qiyam saa. Huwezi kwenda ukamlazimisha mwanadamu akae njaa asubuhi mpaka magharibi kwa ajili yako. Hakuna mwanadamu atakayefanya upuzi huo. Kwa hivyo hilo jambo anafanywa nani? Anafanywa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Ndio maana ndugu yetu hapa akatuambia kwa ajili ya ile ikhlas. Kwa hivyo yule anayekaa njaa kuanzia alfajiri na ile hali chakula kiko mbele yake anaweza kula, akakaa hivyo hadi magharibi, akajinyima na kila ambacho kinaharibu saum kwa ajili ya man? Kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Hiyo ndiyo maana saumu ikawa ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Hakuna kiumbe mwingine anaweza kulazimisha saumu kufanyiwa katika maisha yake. Hakuna mfalme yote. Hata watu wakampenda vipi yule mfalme, hata wakamtukuza namna gani yule mfalme, mwishowe labda waende wakamsujudia kama walivyosujudiwa wafalme waliopita na kama wanavyosujudiwa baadhi ya wanadamu leo waliokufa na walio hai. Lakini saum hakuna mwanadamu atakufanyia. Atakwambia pale asubuhi, sawa bwana tutafunga, akaenda zake nyumbani atakula. Ah, nini bwana? Atuweka njaa yeye mwenyewe wala atuweka sisi njaa. Jamaa watakula, ukija bwana vipi? Tufunga bwana. Leta tasbih. Jamaa leta tasbih yao. Illa saum fa innahu li wa ana ajzi bi. Mimi ndio nitakaye kwenda kulipa saumu hii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuomba Allah jalla jalaluhu ende akatuweke miongoni mwa wale atakaolipa hadha siyam, wa an yaj'alana mimman sama ramadhana imanan wa ihtisaban ya rabbal alamin.